Machafuko yaliyoshuhudiwa katika eneo la Kasese magharibi mwa nchi ya Uganda polepole yanageuka kuwa mauaji ya halaiki. Hii ni baada ya maiti nyingine 25 kupatikana hii leo katika maeneo ya Maliba na Mbugoye, kulingana na maafisa wa polisi katika eneo hilo. Maiti hizo zilizopatikana na kupelekea idadi ya wafu kuwa 126 zinakisiwa kuwa za walinzi wa mfalme wa kitamaduni wa Ruwenzururu ambaye alishutumiwa kuanzisha kundi la kigaidi katika eneo hilo. Aidha, jamaa za walinzi waliotoweka walipofika katika hifadhi za maiti wanadai kufurushwa na maafisa wa polisi waliowaamuru kusubiri hadi upasuaji ufanyike. Haya yanajiri huku operesheni kali ya kuwawinda walinzi wa mfalme huyu wanaodaiwa kuhusika katika vita vikali na maafisa wa polisi ukiendelea. Mfalme wa Ruwenzururu Charles Mumbere alifikishwa mahakamani hii leo na kushtakiwa na kosa la mauaji. Ataendelea kuzuiliwa rumande hadi Disemba 13 kesi hiyo itakapotajwa tena. Rais Yoweri Museveni kwa sasa yuko ziarani nchini Afrika Kusini. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.